Wajasiriamali wadogo wadogo katika soko la Nyakahanga Rusumo wamelalamikia ugumu wa biashara katika soko hilo. Wakizungumza na Dar es Salaam Tanzanite TV kwa nyakati tofauti, wametaja changamoto wanazokumbana nazo, huku wakitaja nyani ni tatizo kubwa, kwani huharibu bidhaa zao.
Changamoto tunazokutana nazo, tunakuwepo hapa hatuna wateja, biashara haiendi, na pia tukiweka mazao yetu hapa nyani zinavamia, najikuta mayai zinakula, banana, parachichi, kila kitu. Kwa hiyo unajikuta sisi hapa tupo tu tunapata hasara. Sasa tunaona bora tu, yaani hatuoni maendeleo yote yanayoendelea, ni hasara tu. Kwa hiyo bora watusaidie hizi nyani na zenyewe zinatupa changamoto sana.
Mshalifikisha issue ya ile swala la kuwepo kwa hao wadudu waharibifu ambao unazungumzia wanyama waharibifu wa nyani kwa serikali?
Yaani hapa tumeshamwambia mtendaji wa kijiji, tukamwambia na mtendaji wa kata, na pia na diwani alishawahi kuja hapa mara mbili, tukamwelezea hilo swala. Kwa hatuoni kama wanatekeleza, matatizo ni yale yale. Mpaka sasa hivi watu wanaliwa na nyani, juzi zilikula watu wawili, zikala mbuzi mbili. Kwa ni hasara hata kwa wananchi wanaozunguka mazingira haya.
Baada ya kuwaambia waliwapa majibu gani?
Si nani diwani alituambia kwamba wanaenda kulishughulikia, lakini kwa sasa hatujaona majibu.
Muda gani mpaka sasa hivi toka waambie kwamba watashughulikia hili swala?
Ilikuwa kwenye mwezi wa 7, kwa sasa hivi tuko mwezi wa 9, tunaona bado hawajatufanyia jambo la maana la kututetea sisi.
Na toka lifunguliwa sasa soko, ukilinganisha biashara kabla ya kufunguliwa rasmi na baada ya kufunguliwa, mwenendo wa biashara upoje?
Mara ya kwanza kipindi tunaletwa mahali hapa ilikuwa angalau, lakini kwa sasa hamna kitu, hamna hela.
Unadhani changamoto ni nini kwa kupungua hadi kupungua kwa wanunuzi katika soko hili?
Changamoto ni watu kukataa kuja huku, wengine wako huko custom wanakalia kule chini, wanasema huku ni mbali. Wangekuwa wanakuja huku wote tungekuwa tunauza. Kwa sababu siku ya uzinduzi walipokuja wote tuliuza kweli, hakuna mtu ambaye anaweza kasema kwamba siku hiyo hakuuza. Lakini kwa sasa hawaji.
Kwa jina naitwa Joel Jovini Clement. Tuko kwenye soko jipya hili la Kahaza. Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, tumekuja kwenye hili soko, lakini wateja ndo hatuwaoni. Mwitikio wa watu soko jipya tunaona ni kidogo kidogo. Tunauza biashara ndogo ndogo hizi, tuna mafuta ya kula, tuna dagaa, tuna chumvi, sabuni, lakini watu wanakuja taratibu taratibu, wadogo wadogo, watu hawaitikii mwito wa kuja kwenye soko kama inavyotakiwa.
Unadhani changamoto ni nini?
Changamoto ni watu wa huku wanaogopa, hawataki mahemezi yale ya sokoni madogo madogo, na watu wanatuletea maendeleo ya soko ili watu waje wahemee, lakini watu ni kama wanaogopa.
Changamoto kubwa tuzungumze ni usafiri au ni watu tu wenyewe?
Watu wenyewe tu naona ili kwa sababu kuhusu usafiri, watu sio wanasafiri, wanakuja, wanafika, wanarudi.
Neno gani sasa kwa serikali?
Mimi cha kuhimiza tu, kuhimiza hawa mtendaji au ngazi ndogo ndogo hizi, wahimize watu, wape elimu watu waende sokoni wakahemee. Soko ni la watu wote, hakuna mwenye soko. Wafike sokoni wahemee na watu wanunue vitu kutokana na mahitaji yao.
Changamoto iliyopo, hamna wateja kwa wingi, hata pili yake mi naona wakazi wa Rusumo hawajalitikia kwa wito kama walivyokuwa wametangaza tangia hapo. Kwa hiyo maoni yangu nilikuwa naomba sisi kwanza wananchi wa Rusumo tuipende soko, shamaliza kulipenda soko litakuwa vizuri na wengine watafanyaje, watalipenda. Kwa ufupi nilikuwa naomba wananchi wawe wanahudhuria siku ya Ijumaa, siku ya soko, walete bidhaa zao, watapata na wanunuzi.
Kuna utofauti gani kati ya siku za kawaida mnaokuja kufanya biashara na mnaokuja kufanya biashara siku ya Ijumaa?
Utofauti upo kwa sababu siku za kawaida inakuwa ni kama vimeza, yani wavimeza ndio wanakuwepo. Lakini siku ya soko inatakiwa Watu wa mbalimbali wafanyeje, waje na bidhaa zao waweke sokoni wauze.
Neno gani sasa kwa serikali kutokana na changamoto hizi?
Kwa naomba serikali iwahimize watu waende kwenye masoko mbalimbali, watangaze kama kuna soko siku ya Ijumaa. Hata na Wanyarwanda wanakujaga wanakosa mizigo wanarudi. Ndimo ndasaba abananchi bo mu Rwanda baze baraza mu isoko ku munsi wo kuwa gatanu, imizigo izaba iriho conza abananchi bazozana imizigo nabo bazoronka imizigo yo kurangura.